Hey, karibuni sana kwenye video yangu nyingine, na kama mnavyojua kila mwezi waga tunafanya review za apps zinazofanya vizuri Play Store au zilizokuwa uploaded hivi karibuni. Sasa leo tunakwenda kuangalia app bora za mwezi huu wa 12. Kama ni mgeni hapa usisahau kusubscribe channel yetu na kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification ya kila video tunaachia hapa Maxtech. Na app ya kwanza kwenye list yetu hii ni Volume Pie. Na kumbuka kila app nazozitaja kwenye hii video link zote zipo kwenye description. Kama unahitaji unaweza ukaingia direct Play Store kwenye link ambayo ipo kwenye description direct ukaidownload. Na hii Volume Pie kazi yake kubwa ni kukupa setup za kuongeza volume au sauti kwenye simu yako za Android Pie. Sasa hii hapo ukisha download na ukaipa permission zote, unaweza ukaswipe left kwenye screen yako, basi ikakuletea kitu kama hicho, na ukapunguza sauti na kuongeza sauti. Hii ni setup ya Pie za Android Pie. Kama unavyoona hata nikiwa kwenye home screen naweza nika swipe left hapa hivi ikanipa menu ya kuongeza sauti ya alarm, calls na vitu vingine. Na app nyingine kwenye list yetu hii ni Touch Bar. Kama jina lake linavyo suggest, hii ni app ambayo inakupa shortcut ya vitu vya msingi. Sasa ukisha download hii app na ukaipa permission zote ambazo zinahitajika kwenye hii app, basi itatengeneza shortcut kwenye home screen yako, ambapo hata ukiingia kwenye app yoyote basi unaweza ukaiona shortcut. Kwa nikuonyeshe mfano wa shortcut ambao hii app inatengeneza. Sasa hapo chini kuna kitu kimeongezeka, ukivuta inakuletea hivi. Unaweza ukapunguza sauti, ukaongeza sauti, ukapunguza mwanga, ukawasha wifi, ukawasha tethering mode, ukawasha bluetooth bila kuhangaika ku scroll juu. Unaweza ukaplay muziki, unaweza ukafanya kitu chochote hapo kwenye hiyo bar inayokuja hapo chini. Na app nyingine kwenye list yetu hii ni Chrooma Keyboard. Hii ni keyboard ya kisasa kabisa na inafanya vizuri Play Store. Kikubwa kwenye hii keyboard ina uwezo wa kubadilisha rangi kwenye kila app unayoingia, inakuja na rangi yake. Sasa tusipoteze muda, twende tuiangalie kwenye message hii Chroma inachukua rangi gani. Kama unavyoona ukiingia kwenye message ukitaka kutype inakuja keyboard nyekundu. Sasa hapo unaweza ukatype na iko vizuri sana, iko accurate sana, ina word prediction nzuri na I recommend sana. Link itaacha kwenye description kama utakuwa unahitaji kuidownload. Sasa tuingie kwenye contacts tuone itakuja na rangi gani. Kama unavyoona hapo imekuja na yellow, inachukua rangi za icon za app. Hebu tuingie WhatsApp, tuone itakuja rangi gani. Nimeingia WhatsApp, imekuja kijani. Kama unavyoona inabadilisha rangi kutokana na app unayoingia. Ukiingia YouTube itakuja nyekundu. Hiyo ndo Chrooma keyboard na iko accurate sana na I recommend sana. Na app nyingine kwa list yetu hii ni Square Home 3. Hii ni app inayoweza kukupa, ni launcher inayoweza kukupa mfumo wa file unakuwa kama window au tablet fulani kwenye simu yako, hata kama ni ndogo unaweza ukaibadilisha ikawa mfumo wa tablet. Kama unavyoona arrangement ya mafaili inakuwa hivyo baada ya kuidownload hii Square Home 3, arrangement yake ya mafaili iko hivyo, inakupa accessibility kubwa ya kupata mafaili kwa haraka zaidi. Na app nyingine kwa list yetu ni Shader Live, na hii ni app ya wallpaper, ni live wallpaper kama unavyoziona. Ni app inaweza kukupa live wallpaper, zipo nyingi sana, unaweza ukachagua. Hii ndio list ya hizo live wallpaper. Hii hapo ni moja, nyingine ni ya Galaxy, Spiral Galaxy. Na unatakiwa usiwaze kwa sababu mtu anaweza akasema nikiweka live wallpaper inakula betri sana. Hii inakuja na Pi, inakuja na Pixel battery saver.
Ambayo sasa hii battery saver itakupa uwezo wa kupunguza kiasi cha chaji kinachotumika kwenye simu yako. Sasa kwa mfano kisha press hiyo wallpaper, ukitaka kuisave utabonyeza hapo tap to set the wallpaper. Sasa ukishabonyeza hapo itakuletea kitu kama hicho, ambapo utabonyeza set, basi setting itakwambia succeed. Ya, kama unavyoiona hiyo ndio live wallpaper itakao display kwenye simu yako na kuifanya simu yako iwe ya kisasa zaidi. Ya, kama unavyoiona ndio iko hivyo. Ya, na app nyingine kwenye list yetu hii ni Cut Cut. Ya, na kama kawaida tuwezi tukamaliza list yetu bila kuangalia photo editor. Na photo editor bora iliyotoka mwaka huu mwezi huu wa 12 ni Cut Cut. Ya, kama unavyoiona ukishaingia ukibonyeza edit itakupa option direct ya kwenda kwenye gallery yako ambapo sasa unaweza kuweka picha kama unavyoiona. Unaweza ukabadilisha brightness, ukabadilisha contrast, sharpening, saturation, yani ni wewe tu. Ya, kama unavyoiona unaweza ukabadilisha filter, na ina filter nyingi sana kuliko app yoyote, na filter zilizoongezeka mwaka huu zote zipo. Na pia unaweza ukairotate, ukaongeza rangi, ukaweka, ukachora, ukaandika maneno kama unavyoona. Ya, unaweza ukaweka mistari yoyote, marks zozote kwenye picha yako, na pia ukazibadilisha rangi. Ya, hii ni photo editor nzuri ambayo nakurecommend. Pia ina filter zingine ambazo hazipo kwenye app nyingine, zinakuwa kama michoro. Ya, usisahau kusubscribe channel yangu na kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification ya kila video tunayotoa hapa Maxtech. Ya, na pia kuna video mbalimbali nimekuwekea hapo, na pia usisahau kutembelea kwenye social network zetu. Asante.